Alafu Paula sio mtoto mdogo. Kuna madhara makubwa sana ambayo yanatokea baada ya mwanaume wako kwenda kumweka kwenye mitandao.
Okay.
Cha kwanza, fitina. Maneno mengi ya ajabu, wenye kusema ukweli, wenye kusema uongo, vyote hivi vinatokea. Cha pili ni kumtafuta yule mwanaume unataka kujaribu ana nini alichokuwa nacho zaidi mpaka kumuoa yule mtu maarufu.
Naitwa IZ wa Kitenge, rais wa Vibenten Tanzania nzima. Natazama Maks Media. Usisahau kusubscribe na kucomment na kulike, au sio?
E bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Maks Media? Kama kawaida, kazi yetu kubwa ni kukuletea ladha tofauti tofauti, na siku ya leo tupo na mama yetu kipenzi bwana, Wastara Sajuki. Tupo kwa ajili ya kupiga naye stori mbili tatu kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea kwenye mitandao ya kijamii. Tumefahamu kwamba Paula Kajala mtoto wa Kajala Frida amefunga ndoa, au sio bwana? Sasa tukaona isiwe kesi, kwa nini tusimtafute mama yetu bwana Wastara Sajuki, kwa sababu yeye na Kajala ni marafiki, ni wasanii Bongo Movie mwenzake. Mambo vipi?
Poa poa.
Kwema?
Kwema kabisa.
Kwanza kabisa hongera sana kwa kupendeza.
Haya, asante. Mimi nimependeza, namshukuru Mungu kwa sababu moyo wangu unaridhika na kila kitu. Ndio maana unakuta niko kawaida, yani kawaida. Mi nikielezea mambo ya Kajala na Paula, yani kwanza sioni kosa. Alafu Kajala yeye ni mzazi kama mimi mzazi.
Ndio.
Na ni mama, ina maana mpaka amefikia maamuzi hayo, yeye mwenyewe ameridhika, ameridhika na upande wa pili. Alafu Paula sio mtoto mdogo kusema yuko under 18, hapana.
Ndio.
Kama sikosea na miaka 18 au 19. Kidini kwa upande wetu sisi Waislamu ni sawa sawa, anaruhusiwa.
Anaruhusiwa kuolewa
Anaruhusiwa kuolewa bila tatizo na akazaa, kwa sababu mimi nimeolewa na miaka 14.
miaka 14.
14 mpaka nafikisha miaka 15, sita kasoro hivi, 16 kasoro, nina mtoto. Unaelewa? Mtoto wangu wa kwanza ukiniona mimi naye kama tunafanana vile umri. Kwa sababu wa kiume, sababu nimemzaa nikiwa sijafikisha hata miaka 18 wala sijafikisha miaka 17.
Kama mnafanana, ni wa kike au wa kiume?
Sasa utaona kwamba kuna vitu vingine vinawezekana. Sasa enzi za zamani ilikuwa hivyo, wazazi wanaogopa aibu ile mtoto kupata ujauzito, kuingia kwenye uhuni bado mdogo. Yaani vitu kama hivyo wazazi sana walikuwa wanaogopa visiwatokee watoto wao. Ndio maana unakuta tulikuwa tunaozeshwa wadogo sana. Lakini kwa sasa hivi wengi ukiwaona wasichana utakuta msichana leo miaka 28, 25, imeenda sana 22. Aghalabu sana watu kuolewa labda miaka 18, 19. Na ndio maana kuna watu wanajiuliza sana kuhusiana na Paula, watu wanasema sana kuhusiana na Paula, lakini kwa umri wake tu yuko sahihi na ana haki ya kuchagua nini ambacho anakipenda. Na aliyekuwa naye siamini kama ameozeshwa kwa kulazimishwa. Ni mtu ambaye mwenyewe amemkubali, wameelewana, watafanya nini, yani ni maelewano yao baina ya Paula na mme wake, pia kwa wazazi wa pande zote mbili, baba wa Paula na mama wa Paula. Kwa hiyo mimi kama mimi namtakia heri tu, na vile vile watu wapunguze sana maneno, kwa sababu mwisho wa siku kuna maisha mengine ambayo yapo tofauti na mitandao. Ni kwa sababu tu mama yake maarufu na yeye mwenyewe ana umaarufu. Kwa hiyo hii umaarufu usiwe sababu wa kumuingilia mtu sana kwenye maisha yake binafsi, au isiwe sababu ya kumzungumzia tu vibaya wakati wote, sababu binadamu, sidhani kama Paula ana jiwe au chuma au mama yake. Wote wana mioyo, tena mioyo yao ina nyama. Kwa hiyo unakuta kuna vitu vingine huwa vinawaumiza, lakini mwisho wa siku inavyoonekana kwamba sisi hapa, sisi wasanii hatuna haki ya kufanya kitu chochote kulingana na mashabiki yetu walivyo. Ina maana tuishi kwa kuchagua vitu wanavyotaka mashabiki wetu. Lakini Ukipuuza ambayo wanayosema, ambayo unaona kwako hayana maana, utaishi vizuri kwa amani. Na nafikiri mpaka sasa hivi Kajala atakuwa yuko hivyo. Yaani hafuatilii mambo watu wanaongea nini, kwa sababu yanapoteza muda, yanaweza yakakushusha, yanaweza yakakufanya kitu fulani usifanye kwa ajili ya watu, lakini mwisho wa siku maisha yako unayoendesha wewe mwenyewe na familia yako, sio mtu, sio shabiki. Kwa hiyo mimi nampongeza Kajala kwa kuangalau kaweza kufikisha mtoto wake katika umri ule, kamuozesha, hajaletewa mimba. Sawa. Yaani kwamba yeye amefanya kitu kikubwa pengine kuliko hata watu wengine au kuliko wasanii wengine wana watoto wao washawajazia, washawaletea mitoto kibao majumbani kwao huko.
Kwake imekuwa ni
Washazaa, yani mama analea mtoto wake wa kike na mtoto wa kike naye analeta mtoto mwingine aletewe, umeelewa? Alelewe kwa mama yake. Kwa hiyo unakuta kuna wamama wasanii lakini wanalea mtoto na mjukuu kwa umri ule ambao yeye yuko Paula. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kitendo cha Paula kuolewa yuko kawaida kama vile tunavyomuona, na mama kufikia maamuzi yale, amefanya kitu ambacho cha kumpongeza kiukweli kabisa, cha kumpongeza, kwa sababu tukizungumzia kusoma, kusoma ni mapenzi ya mtoto mwenyewe, na vile vile makubaliano yao kama nilivyosema, inawezekana ameolewa, anahitaji atasomeshwa na mume wake, au mwenyewe kaona bwana mimi sitasoma nitafanya biashara, uamuzi wake yeye mwenyewe. Kwa hiyo kwa umri si tatizo, wala maamuzi hayo sio kikwazo. Sijaona chochote mimi kwa upande wangu nampongeza kwa sababu amemwozesha mwanae wakati husika, yani ule ndo wakati ambao binti wa kuharibika, wa kupotea au wakati wa kumuokoa. Sasa kama anakuwa yuko chini ya mwanaume, basi anakuwa yuko chini ya usalama zaidi.
tumeona yule mwanaume ambaye tumeona yule mwanaume baki naye. Tumeona yule mwanaume kama amefichwa sura. Sasa sijajua tatizo ni nini, kwa nini amemficha sura?
Bwana mkubwa, mimi sijui, lakini leo kesho nakuja kuolewa, sidhani hata kama kuna mtu atajua au ataiona sura yake, labda umetokea pa kwangu au tumekutana kwenye sherehe huko bahati mbaya, lakini hivi hivi hata siku moja sitathubutu kumweka mwanaume wangu kwenye mtandao. Kuna madhara makubwa sana, tena makubwa kuliko hata unavyofikiria. Kuna madhara makubwa sana ambayo yanatokea baada ya mwanaume wako kwenda kumweka kwenye mitandao.
Okay.
Cha kwanza, fitina. Maneno mengi ya ajabu, wenye kusema ukweli, wenye kusema uongo, vyote hivi vinatokea. Cha pili ni kumtafuta yule mwanaume unataka kujaribu ana nini alichokuwa nacho zaidi mpaka kumuoa yule mtu maarufu. Cha tano, wako watu maalum kwa ajili ya kuvunja ndoa tu. Yaani hao sio fitina, sio wanataka kuchepuka. Umeelewa? Yaani wao kazi, yani lengo lao ni kuvunja ndoa. Kwa hiyo kuna njia ambayo haionekani na mtu waga wanaitumia. Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo ukiamua wewe kufunga ndoa kama msanii, huo umeamua kwamba hii ni ndoa yangu mimi. Ujaribu kuficha. Kwa hiyo jinsi walivyoficha natamani wafiche milele. Kiukweli kabisa. Bado na hili mimi nawapongeza sana. Ninawapongeza kwa sababu mimi nilishaolewa, nishaingia kwenye mahusiano ya kwenye mitandao na niliona athari ambazo nilizipata. Unaelewa, mwanaume wangu anatongoza huko wanawake 20, wanawake wote wana screenshot message wananitumia. Unaelewa?
Wanakukomoa.
Anazaa huko, message zote natumiwa. Sijui mtoto anataka. Yaani inakuwa paka mimi sasa na natumiwa message ni yani ya majukumu. Watoto kazaa mwanaume wangu nilee mimi. Mwanamke toka na mimba na kutumia picha, kila anachokifanya, yani unakuta kwamba paka vinakuchanganya akili. Sasa ya nini? Ya akifanya yake, pambaneni wenyewe huko vichochoroni. Lakini mwisho wa siku mna amani, mnaepuka mambo ya mitandao, kwa sababu siku zote mambo ya mitandao hasa kwenye mahusiano ni sumu kubwa sana kwenye mahusiano au kwenye ndoa kubwa. Kwa hiyo wamefanya vizuri na waunga mkono tena 1,100%, sio 100.
Kwa hiyo hiyo ni mbinu mpya 2023.
No, sio mbinu mpya. Ni kitu ambacho kipo. Kwa sababu wewe unawajua wasanii wengi sana. Unataka kuniambia wasanii wote unajua waume zao? Unajua wanawake zao?
Lakini toka wanaingia kwenye sanaa wako na wanaume zao, wako na wake zao, mpaka sasa hivi pengine wanafikisha miaka 15, 20. Hakuna anayewajua. Wewe unamjua mke wa JB? Kwa kumuona. Unamjua mke wa Rich Rich? Kwa nini? Ni kwa sababu wale ni watu wazima, wanajua mitandao ni uharibifu, na ukiona kwenye mitandao labda wapo kwenye biashara zao. Umeshaelewa? Na hawataki kujipublicity, hawataki. Na ni kwa sababu ni watu wazima, wanaelewa nini maana ya mitandao.
Kuna baadhi ya watu wanamkosoa sana Kajala kwa kumwozesha mwanaye ingali umri wake ni mdogo, anasema kwamba ni mdogo, ametoka tu kusoma huko, na kuna baadhi ya watu wamesema kwamba Paula alifeli. Lakini tukiachana na hivyo, mmojawapo ya watu anasema hataweza kuishi na mwanaume kwa sababu mamake mwenyewe tu hakai na wanaume. Hii kwako ipoje kama wewe mzazi?
Niseme kitu kimoja. Kwanza, kila mwanadamu ana moyo,
Okay.
na moyo wa mwanadamu una maamuzi. Yani kila moyo wa mwanadamu una maamuzi yake. Paula kusema amefeli, amefaulu, mimi nafikiri hiyo haiwahusu watu, kwa sababu hakusoma ili jamii au mashabiki wote wa kwao iwe yeye amesoma kwa ajili yao. Amesoma kwa ajili ya maisha yake na familia yake. Na kama amefeli, amefeli shule, hajafeli maisha. Maisha yake yako yanasonga mbele na bado ana ndoto zake zingine atazitimiza tu. Namuombea Mungu amsaidie aweze kutimiza ndoto zake. Lakini kiumri, narudia tena, Paula sio mtoto mdogo. Sio mtoto. Paula sasa hivi anafika miaka 19.
Ndio.
Kwa hiyo sio mtoto, ni mtu mzima na anajitambua na anaweza akazaa pale. Kuhusu kusema kwamba akai, hii ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Hawezi kukuta mtu mwanaume labda anafanya kitu ambacho hawezi.